Roho Mtakatifu anafanya miujiza ya kiungu. Sasa Biblia imerekodi miujiza mingi tu ambayo Mungu ametenda, ambayo inatufunulia mingine Baba amefanya, mingine Neno amefanya au Mwana, na mingine Roho Mtakatifu. Ukiona hivyo ni kwa sababu ya jukumu alilonalo kila nafsi katika Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya miujiza ya kiungu. Sasa moja kati ya muujiza mkubwa wa kiungu ambao Roho Mtakatifu aliufanya ni kumleta Yesu Kristo aliye Mungu wa milele, alafu akamuweka katika tumbo la Mariamu akazaliwa. Kile kitendo cha Yesu kufanyika mwili, Biblia inaeleza ulikuwa ni zaidi tu ya uwezo wa kibinadamu. Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyefanya muujiza huo mkubwa. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mariamu alionekana ana mimba, alionekana ni mjamzito, na hiyo mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata malaika Gabrieli alishuhudia. Ukisoma Luka 1 mstari wa 35, Biblia inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya miujiza ya kiungu, na huo nimeutaja tu ni mmoja kati ya miujiza mingi anayoifanya ya kiungu. Mwingine ni ule ambao tulijifunza juma lililopita, muujiza wa kutuumba upya. Mtu alikuwa ni mwenye dhambi, lakini unaona amepokea badiliko, amekuwa ni kiumbe kipya. Kwa hiyo ni miujiza mingi ambayo Roho Mtakatifu anaifanya, ambayo inamfunua ya kwamba ni Mungu.